Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, baada ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuthibitisha rasmi kuhusiana na kocha Benchikha kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hatima yake kwamba shirika kubwa la habari BBC limeweza kuthibitisha kuhusiana na taarifa hiyo kwamba kocha huyo Abdelhak Benchikha kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo hii rasmi. Lakini pia wameweza kusema sababu ambayo imemfanya kocha huyo kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia wameweza kumuongelea kocha ambaye anakuja kukaimu nafasi ya kocha huyo Abdelhak Benchikha, ambaye kocha huyo anatokea katika klabu ya KMC ambaye anafahamika kwa jina la Mwarini, ndiye atakayekuja kukaimu nafasi hiyo ya kocha Benchikha. Na katika mchezo unaofuata Simba Sports Club dhidi ya Namungo, ina maana atakuwepo kocha huyo mpaka pale tayari atakapokuja kocha mpya ambaye tayari imesemekana kocha mpya ambaye tayari Simba Sports Club washamtafuta na tayari wameweza kusaini naye ni kocha ambaye anafahamika kwa jina la Omar Najhi ambaye ni raia wa Uingereza, lakini pia nchi ambayo aliweza kuzaliwa ni kule nchini Morocco, na aliwahi kuifundisha Wydad Casablanca, lakini pia ashawahi kupita katika klabu ya Fulham ya kule Uingereza. Lakini pia kocha huyo ana CV nzuri sana na ni kocha ambaye inavyosemekana atakuja kukinoa vizuri kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ni kocha ambaye ni tegemezi sana katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu ni kocha ambaye ana CV kubwa na ni kocha ambaye yuko vizuri sana kuliko Abdelhak Benchikha.
Atakuwa.
Lakini pia ni kocha ambaye ni mzuri na ni kocha ambaye anapendwa sana na timu tofauti tofauti, anahitajika. Lakini pia kwamba Simba Sports Club wameona waweze kumchukua kocha huyo na kuweza kusaini naye na hatima yake kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia wameweza sasa kusema sababu ambazo zimemfanya kocha huyo Abdelhak Benchikha kuweza kuondoka katika klabu hiyo, huku akisema kwamba sababu ya kwanza ambayo imemfanya kocha huyo kuweza kuondoka ni kwamba bajeti ya Simba Sports Club ni ndogo sana. Lakini pia namba mbili kwamba familia yake inamhitaji kocha huyo Abdelhak Benchikha aweze kurudi. Lakini pia sababu ya tatu ni kwamba wachezaji ambao wanawataka Abdelhak Benchikha Simba Sports Club hawamletei, yani kwamba Simba wanataka wachezaji wao na yeye Abdelhak Benchikha anataka wachezaji wake. Kwa hiyo ina maana hapo kuna tofauti ambao umefanya paka Abdelhak Benchikha kuweza kung'oa kisiki katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuamua kuweza kuondoka zake. Lakini pia hii inaweza kuwa ni nzuri sana kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia inaweza kuwa ni mbaya sana kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu kila mwanadamu na mapungufu yake. Kwa hiyo huenda kwamba Abdelhak Benchikha alikuwa na nafasi nzuri katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, ila tu kutokana na tafaruku za hapa na pale kwamba Simba Sports Club hawataki kumsikiliza, lakini pia kile analotaka yeye Abdelhak Benchikha wenyewe hawataki. Hatima yake kwamba pametokea mtafaruku hapa na pale, na kama tumeona kwamba kikosi cha sasa hivi Simba Sports Club kimekuwa kiko nyuma sana, matokeo mabovu kila wakicheza, yani mambo tafaruku kabisa, yani kwamba hii imetokana kwamba uongozi hawaelewani na hatima yake kwamba kocha Benchikha yani anakuwa anafundisha ile kwa basi tu, na ameona kwamba kwa nini iendelee hivyo, hatima yake tu ameamua aweze kuondoka. Kwa hiyo hii huenda ikawa ni mbaya sana kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia huenda ikawa ni nzuri kwa sababu huenda labda walikuwa tayari wameshamchoka kocha huyo, lakini pia labda waliona kwamba hana manufaa yoyote katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu mechi nyingi mfululizo kila wakicheza wanafungwa, kila wakicheza wanafungwa. Hatimaye yake labda wakaona kwamba tayari inabidi tutafute kocha mwingine, kwa sababu kocha huyu inaonekana kwamba yeye anataka hivi na sisi tunataka hivi, kwa hiyo hatuwezani naye, na hatima yake kocha Benchikha hilo ameliona na ameweza kusema sababu hizo ambazo ndo zimemfanya yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hii huenda ikawa nzuri au ikawa mbaya kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ndugu wana michezo, na hii ni taarifa ambayo imetufikia siku hii ya leo kuhusiana na kocha huyo ambaye alikuwa ni kocha wa Simba Abdelhak Benchikha, ambaye kwa sasa hivi ameweza kung'oa kisiki na kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku kocha Morini wa KMC akija kukaimu nafasi yake kwa muda, huku akisubiria kwamba dirisha la usajili liweze kufunguliwa ili kocha mpya aweze kutambulishwa ambaye anafahamika kwa jina la Omar Najhi aweze kutambulishwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na sisi hatuna la ziada ndugu wana michezo, tukukumbushe tu kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tukushukuru wewe ambaye tayari ushatuchagua na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Asante sana, usisahau kucomment kuhusiana na taarifa hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, tukutakie siku njema.